Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika rahma na amani shekhe lake, shekhe letu sisi na shekhe wa mashekhe na kipenzi chake Allah na kipenzi chetu sisi waumini Waislamu. Baada ya yote hayo, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyosema siku zote, uwezo ni wake peke yake. Kuja msikitini ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, na yule ambaye bado hajafika msikitini, Muislamu unatakiwa kumpa udhuru. Naam, labda ndo yuko njiani anafika, labda ndo yuko nyumbani anatoka, mpatie udhuru. Usifikirie kwamba labda hataki, ili kuhukumu moja kwa moja si uzuri. Waislamu tujifunze sana kuwadhania na wengine mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupa nguvu ya kufanya kitu na yule mwingine akamnyima, basi wewe sema alhamdulillah, na yule naye muombe dua. Lakini ile kwamba hana imani bana, Ijumaa la, si hukumu mtu, wajuaje iko njiani? Kwa hiyo hali kama hii inalazimu Waislamu wadhaniane mazuri. Tulizungumza mambo ambayo yametokea katika mwezi wa Shaaban na tukaeleza baadhi ya mambo hayo, hatukuyamaliza kwa sababu ni takriban 10, lakini pia hatutaendelea katika Ijumaa hii ya leo, tutaiwekea Shaabani inayokuja insha Allah taala. Leo tutapenda kuzungumzia hasatan Ramadhan na fadhila zake na umuhimu wake Ramadhan. Muislamu ili apate nguvu ya kufanya kitu lazima akijue umuhimu wake, ajue ubora wake, ndio pale atakuwa na ile nishati, nguvu na hamu ya kufanya lile jambo. Waman lam ya'rif thawaba.
Yule ambaye atakuwa hajui thawabu na malipo ya yale matendo anayoyafanya, basi mara nyingi sana utaona ni uzito yeye kufanya yale matendo. Lakini ukishajua nikifanya hivi napata hiki, nikifanya hivi malipo ni kadha, unakuwa na nguvu ya kufanya kile kitu. Waman hurima almarifata, na yule ambaye atanyimwa elimu ya kitu fulani, ujuzi wa kitu fulani, tuseme ibada, basi wanatuambia wanazuoni, lam yajid halawata taa, hawezi kabisa mtu kama huyu kupata ile ladha ya amali, kupata ule utamu wa umejua lina faida. Kadhalika tunavyoingia Ramadhani, haitoshi tu kuingia Ramadhani, lazima ujue katika hiyo Ramadhani una faida gani ambayo utaipata wewe kama Muislamu. Ujue katika hiyo Ramadhani kuna fadhila gani wewe kama Muislamu uzitafute kwa udi na uvumba, kwa hali na mali, uipate ile fadhila na upate zile thawabu zilizoko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ilipokuwa ni ibada kubwa kama hii ya Ramadhani, ibada kubwa ya saumu kama hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala akachagua watu wenye sifa maalum, ya ayyuhalladhina amanu. Hii ni nukta ya kwanza muhimu sana. Enyi mlioamini, sharti uamini kwanza, sharti uwe na imani kwanza. Naam, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe ile ibada. Tunasema Mtume alipokuwa Maka, kwanza aliwalea masahaba miaka 13, aliwalea kiimani miaka 13. Hakuna ibada ya sala, hakuna ibada ya hija. 13 good years. Tarbiyatul imani fi qulubi ashabi, analea imani katika nafsi za masahaba. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ilipokuja kuwa ni ibada kubwa kama hii, kwa sababu katika ibada kubwa miongoni mwa ibada ni funga ya Ramadhani. Abu Umama anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamuuliza ayyul amali afdal, ya Rasulullah, hebu niambie amali gani bora zaidi? Mtume anamwambia alayka bisawmi fa innahu la idla lahu, jilazimishe na kufunga kwa sababu funga haina mfano wake. Kwa sababu hii ibada ya saumu haina mfano wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa sasa anataka sisi waja wake tuifanye ibada kama ile, kwanza ametueleza tutafute imani. Tafuta imani kwanza, alafu ukiingia kwenye ibada itakuwa sasa uko sawa na umekamilika wewe katika ile ibada yako. Ukishafanya ile ibada sasa ya saumu, na tija yake Allah anasema la'allakum tattaqun, mtakuwa na uchaji Allah, mtakuwa wacha Allah, mtakuwa wacha Mungu. Lakini kwanza imani ipatikane, imani ipatikane. Hasan al-Basri anasema laysa al-imanu bitamanni, imani si kwa kutamani kwamba umekaa umeamka asubuhi natamani kuwa na imani. La, imani si kwa kutamani, imani ni kwa kuguswa kwa matendo mazuri, kwa maneno Automatically inakuwa al-imanu yazidu wa yanqusu, yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasiya. Imani yazidi na yapungua. Hiyo ndio desturi ya imani, na yazidi kwa kufanya matendo mazuri, lakini pia yapungua kwa kumwasi Mwenyezi Mungu. Sasa unapotaka kukuza imani yako, usikae tu, jihusishe na ibadati mbalimbali, imani itakuwa. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali anasema al-mu'min yajtami'u lahu fi shahri Ramadan jihadani, Muislamu wa kiume au Muislamu wa kike katika mwezi wa Ramadhani ana jihadi mbili. Usione kwamba Ramadhani inakuja tu, uko kwenye jihadi shekh. Jihadi hizi mbili kila Muislamu anazipitia katika mwezi wa Ramadhani. Ya kwanza, jihadu saumi fi nahar, jihadi ya kufunga mchana wa Ramadhani. Pale unapokuwa umefunga uko kwenye jihadi shekh, kwa sababu mangapi umeacha? Umeacha kula, umeacha kunywa, umeacha makamare, umeacha vituko chungu nzima kwa ajili tu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya saumu. Uko ndani ya jihadi, na hakuna jihadi nzito kama jihadi ya moyo shekh. Kupigana na moyo wako mpaka ushinde, kazi kubwa, kazi kubwa sana. Sasa uko kwenye jihadi. Na jihadi ya pili, jihadul qiyam fi layl, jihadi ya kujikaza umesimama usiku unasali, si kitu kidogo. Umeamua leo silali, nasali tu. Umeamua acha nilale kidogo alafu niinuke niswali tu, si kazi rahisi. Yataka moyo ambao umejaa imani. Usione mtu anainuka tahajjud, anasimama qiyamul layl, akasema ni rahisi, hata mimi nitasimama usiku. Si rahisi. Ameuzoesha moyo wake hivyo, moyo mpaka umezoea. Naam. Abdurrazzaq anaeleza kuhusu shekhe lake Sufyan ath-Thauri. Anasema Sufyan ath-Thauri alikuja kwake nyumbani mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada salatu al-maghrib, baada salatu al-isha, ameenda kwake Sufyan ath-Thauri, amemwandalia chakula cha usiku, asha. Amekula. Baada ya kula, anasema alisimama akachukua udhu, akaanza kuswali mpaka salatu al-fajr. Yani ile baada salatu al-isha amekula sapa yake, amechukua udhu, amesimama anasali mpaka fajr. Unaona? Ni moyo tayari umezoea vile, ameolea vile, ushazoea. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama mpaka miguu ya vimba, kasimama kweli kweli. Sasa mimi na wewe lazima, hata kama hatufikia kama Sufyan ath-Thauri, hata kama hatufikia kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuipeleka polepole nafsi yako katika jambo hilo ni vizuri, ni vizuri sana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na wale wenye imani, anawaambia ya ayyuhalladhina Kutiba alaykum siyam, enyi mlio na imani, imefaradhishwa kwenu nyinyi Ramadhani, funga ya Ramadhani, na sio kwenu tu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyokuwa ni faradhi kwa wale waliokuwa kabla yenu. Sasa lengo ni nini? Allah asema la'allakum tattaqun, ili muwe na uchaji Allah. Kumbe katika mwezi wa Ramadhani tunatafuta takwa, kule kuacha kula, kuacha kumbe tunatafuta takwa. Sasa hii takwa haiji tu hivyo, inakuja kwa maandalizi, inakuja kwa kufanya ibada, inakuja kwa kufanya taa, inakuja kwa kufanya mambo mbalimbali ya kheri, kama kusoma Qur'an, kwa sababu ndio mwezi wake, na miongoni mwa fadhila za Ramadhan ni Qur'an. Unapozungumza fadhila za Ramadhani, basi lazima utaje Qur'an, kwa sababu Qur'an imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Bali si Qur'an peke yake, vitabu vyote, Taurati, Injili, Zaburi, hivi vimeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo anavyosema, hadithi iliyoko katika Musnad ya Imam Ahmad, sahaba Ibn Asqa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, unzilat suhufu Ibrahim awwalu lailatin fi Ramadan. Suhufu Ibrahim, zile suhufu za Nabii Allah Musa na Ibrahim, ule usiku wa kwanza wa Ramadhani ndio ziliteremshwa. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha lafi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa. Mtume anasema hizi suhufu za Ibrahim usiku wa kwanza wa Ramadhani ndio ziliteremshwa. Wa unzilat at-Taurat, na kitabu cha Taurat kikateremshwa lisit madat min shahri Ramadhan, tarehe 6 ya mwezi wa Ramadhan, yani Ramadhani ya 6 ndio anateremshiwa Nabii Allah Musa Taurati. Wal Injil lithalatha ashara madat min shahri Ramadhan, Injili ya Nabii Allah Isa iliteremshwa tarehe 13 mwezi wa Ramadhani. Wa unzila al-Quran, na Qur'ani ikateremshwa li 24 khalat min Ramadhan, na Qur'ani ikateremshwa tarehe 24, siku ya 24 mwezi wa Ramadhani ndiyo inateremshwa Qur'an. Injili iliteremshwa tarehe 18 mwezi wa Ramadhani. Kwa vitabu vyote hivyo unavyovijua nilivyokutajia, Taurati, Injili, Zaburi, Qur'an, vyote ndani ya mwezi mmoja wa Ramadhani. Lakini je, hii Qur'an iliteremshwa kwa namna gani? Kwa sababu Hadithi inasema Ramadhani, lakini huko ilikotoka mpaka ndo ikafika sasa, ilikuwa bado ni mwezi wa Ramadhani. Naam, na ndivyo hadithi inavyosema. Ilitolewa Lauhul Mahfudh, ikaletwa Baitul Izza. Ilikuwa ni usiku wa Ramadhani tarehe 24, usiku wa Lailatul Qadr. Wengine wanasema kwa sababu Qur'an inasemaje? Inna anzalnahu fi lailatul qadr, au inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Aya nyingine, hakika hii Qur'an tumeiteremsha katika usiku wa cheo, au hakika hii Qur'an tumeiteremsha katika usiku wa baraka. Kwa hiyo unapotaja Ramadhan unahitaja na Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Kwa hiyo moja ya fadhila za Ramadhan ni Qur'an. Sasa ikiwa Qur'an ni fadhila katika mwezi wa Ramadhani, wewe kama Muislamu unatakiwa kufanyaje? Mtume anasema iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabi, isomeni Qur'ani kwa sababu itakuja siku ya Kiyama itawaombea msamaha wale waliokuwa wakisoma Qur'an. Soma Qur'an. Usingoje Ramadhani ndio ifike sasa, anza sasa hivi. Ikishafika Ramadhani uko mbele mbele. Usipoanza sasa, basi Ramadhani kule utakuwa wewe ni shida shida. At least tuwe kama Imamu Shafi. Imamu Shafi alikuwa kila siku anamaliza msahafu mzima, kila siku ya Ramadhani. Kwa Ramadhani ikimalizika, bali hata si kila siku, kwa siku moja anamaliza mara mbili. Alimamu Shafi kwa siku moja anamaliza msahafu mzima mara mbili. Kwa hiyo Ramadhani ikimalizika, ana Qur'ani ngapi? Ana misahafu 60 ameisoma amemaliza. Sasa ikiwa huyu kwa Ramadhani moja anamaliza msahafu mara 60, unataka kuniambia alianza Ramadhani? Hakuanza Ramadhani, alianza nyuma kufanya yule mutalaa, kulea nafsi, kuchukua na time. Imefika Ramadhani imekuwa pale rahisi. Kwa hiyo kwa kuwa ni mwezi wake, basi jisomeni sana Qur'an. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-siyamu wal-Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyamah, funga ya Ramadhan na Qur'ani vitakuja kumwombea msamaha mja siku ya Kiyama. Wewe ulifunga ukasahau, ulisoma Qur'an ukasahau, lakini kumbe Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ya Kiyama unakuja kushangaa saumu yako imesimama pale, inasema ya Rabb, mana'tuhu at-ta'ama washahawat, nilimzuilia sile huyu na matamanio nikamzuilia vile vile, fashafi'ni fihi, ya Allah wasimsamehe, ya Rabbi msamehe. Saumu yako inakuombea msamaha kwa Allah. Haujakaa vizuri, inasimama Qur'an. Rabb mana'tuhu an-nawma bil-layli, huu nilimzuilia usiku akawa halali, kasimama anasoma Qur'an au amekaa ananisoma ya Allah, basi fashafi'ni fihi, ninakuomba basi msamehe ya Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Faushaffaa, misamaha yao inakubaliwa, Allah anakubali. Sasa leo wewe umeiacha Qur'an, umeipuuza Qur'an, umeitenga Qur'an, umeitupa Qur'an, umeigura Qur'an. Sikiliza Allah anasemaje katika Qur'an: waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule ambaye atapuuza utajo wangu, ay al-Qur'an, fa inna lahu, imekuja kwa taukidi hapa, hiyo ni nuni taukidi. Fa inna lahu, hakika huyo mtu maishatan dhanka, atakuwa na maisha ya dhiki. Si mimi, Allah ndo anasema ukiipuuza Qur'ani maisha yako yatakuwa ya dhiki. Na kama huamini, anza sasa hivi sema mimi na Qur'ani mbali, alafu utakuja kuniambia Qur'ani ukigura nao ya kugura, ukiacha nao ya kuacha. Hiyo ndio siri ya Qur'ani. Ukikamata ya kukamata, ukiacha ya kuacha. Sasa yule aliyoshikana vizuri na Qur'an, siku ya Kiyama Qur'ani itakuwa mtetezi wake. Kwa hiyo ndugu zangu, tushikamane na Qur'an. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, swala. Jamani, ni swala. Hakuna ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifuata huko juu isipokuwa swala peke yake. Swala peke yake. Kwa hii ni tosha dalili kwamba swala ina umuhimu mkubwa sana. Na sala yako hiyo unaosali ikiwa ni nzuri, umeisali kisawa sawa, basi hizi ibada nyingine kama zitakuwa ziko vibaya vibaya, kwa ile sala yako zitakuwa nazo ni nzuri. Lakini una hija nzuri tu, una zaka nzuri tu, mashallah, una mambo mengi mazuri tu, mashallah, umeyafanya, lakini sala yako ina matatizo, ndugu yangu, umepata hasara. Sala. Anakuja sahaba anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, shahadtu an la ilaha illa Allah, nimeshuhudia kwamba hakuna Mungu isipokuwa Allah peke yake, wa annaka rasulullah, na wewe kuwa ni mtume wake, wa addaitu salata al-khams, na nimesali sala tano kama inavyotakiwa, fajiri, dhuhuri, asri, maghribi, isha, sikosi kipindi hata kimoja, Rasulullah. Wa adaitu zakata mali, na nimetekeleza zaka katika mali yangu, kila ambacho nafaa kutoa kwenye mali yangu mimi natoa. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia huyo sahaba, anamwambia mwenye kuja siku ya Kiyama kama hivyo ulivyosema, umekuja umeshuhudia kwamba Allah ni mmoja, umeshuhudia mtume ni Muhammad ni mtume wa Allah, umesali sala tano, umefunga na Ramadhani, umetekeleza na zaka zako, ukija siku ya Kiyama kwa namna hii, Mtume anamwambia kunta maa nabiyina wasiddiqina washuhada, utakuwa pamoja na manabii. Allahu Akbar. Yani mambo mangapi Unakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na si mtume tu, mitume wote utakuwa pamoja nao. Lakini sisi tumepuuzia kabisa hii ibada ya sala, tumepuuzia kabisa haki ya zaka zetu katika mali zetu, tumepuuzia kabisa funga ya Ramadhani. Lakini haya mambo lau utashikana nayo, basi siku ya Kiyama utakuwa mahali pazuri sana. Wanaume wana kazi kubwa sana katika kuipata ile pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwanamke ni kazi rahisi. Mwanamke ni kazi rahisi, na mwanamke anaingia rahisi peponi hata kuliko mwanamume. Na Mtume ameweka mambo wazi kabisa kwa ajili ya dada zetu, kwa ajili ya mama zetu, kwa ajili ya wake zetu, mambo rahisi kabisa. Ukiyafanya mambo haya, basi tayari yeye anaingia peponi. Mtume anasema, anamwambia mwanamke, idha sallatil mar'atu khamsaha, Mtume anasema akiswali mwanamke sala zake tano, khamsaha maanake zile sala tano, na hapa hakuna juma, kwa sababu juma si wajibu kwa mwanamke. Swala ya Ijumaa si wajibu kwa mwanamke, lakini akija msikitini na kuswali, usimwambie kaa, la, mwache aje, mwache aje. Abdullah ibn Umar wakati mmoja alinukuu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya masahaba, anasema la tamna'u nisaakum almasajida, msiwazuilie wake zenu kuja msikitini. Mmoja katika masahaba anaitwa Bilal ibn Abdullah alisimama akamjibu Abdullah ibn Umar, akamwambia wallahi la namna'annahum, wallahi tutawazuilia, tutawazuilia. Abdullah ibn Umar amekasirika, ameinuka, amemfuata, anamwambia ukhbiruka bi rasulillahi wa taqulu la tamna'anna, mimi namwambia Mtume anasema wasema utawazuilia. Ala kulli hal, hadithi hizi zina maelezo marefu sana kwa wanazuoni, si peke yake, ziko nyingi, lakini wanazuoni wamezifafanua wakaeleza kuna masharti, si kwamba kwa maruhusa upatie tu, kuna masharti kwanza. Kwa hiyo Mtume anasema idha sallatil mar'atu khamsaha, anaposali mwanamke sala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, amekila na Ramadhani, yupo dhahira, anake hayuko kwenye siku zake wala haiko kwenye damu yake ya nifasi, basi akaifunga ile Ramadhani. Hilo jambo la pili. Wa ta'at zawjaha, akamsikiliza mme wake. Ha? Mwanamke akamsikiliza mme wake. Sasa msikilize, umtii, uwe chini yake, japo wenyewe hawataki, lakini ndio hivyo, lazima uwe chini. Arrijalu qawamun. Kwa hiyo mwanamke akalitambua hili, akawa yuko chini ya mume wake, anamsikiliza. Hili jambo la tatu. La nne, wahafidhat farjaha, akahifadhi utupu wake, akahifadhi tupu yake, akailinda. Basi Mtume anasema dakhalatil janna, huyo mwanamke huyo Ameingia peponi. Mambo mangapi? Akisali sala tano, akafunga Ramadhani, akamtii na mume wake, akahifadhi na tupu yake, mambo manne tu. Mtume anasema dakhalat janna, ameingia peponi. Sasa jiulize wewe dadangu, mama yangu, shangazi yangu, sala tano umo hizi sala tano hizi umo ndani na wewe au zinakupita tu? Na Ramadhani ndio hiyo inakuja, wewe kama mwanamke umo ndani kwenye ibada hiyo, umejiandaaje? Sababu kuna wengine najua tayari washapanga, wamepanga vyakula, lakini Ramadhani ya kwanza kabisa, jioni ya kwanza nitapika tambi, alafu kama inavyoendelea sasa ndio mchele, pilau, viazi karai, matobosha, yaani anapanga vyakula, lakini hapangi atafanya nini kwa ajili ya Ramadhani. Naam, lao mwanamke angejua kile anachopata kwa ajili ya kutumikia dini hasa kwake nyumbani, basi wangefanya bidii sana wake zetu, kwa sababu kila anachokifanya mwanamke ndani ya nyumba anapata thawabu. Akimfulia mume wake anapata thawabu, akimpikia mume wake anapata thawabu, hata akiwa ndani ya siku zake anapata thawabu. Bali wakati unampikia mume wako ni uzuri, ulete adhikari wakati ule, kile chakula kinakuwa na baraka zaidi. Lakini wake zetu wanafanya hivyo, anakupikia futari, amkuwekea Diamond pale, mdundo unapiga wewe, basi hata weka Qur'ani, shika tasbihi, sabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Sabihi Allah. Utakubalije kushindwa na chura? Chura kinamsabihi Allah. Na ndio maana Mtume amekataza tusiue chura. Amekuja mtu anaambia Rasulullah, nataka nichukue chura nimtengenezee dawa iwe ni tiba. Mtume akakataa. Na miongoni mwa vitu ambavyo Mtume amekataza kuuliwa ni chura. Mtume anasema zile sauti zao wanavolia wanamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Bali si chura tu, hata hii miti inamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale utakapokuwa haufanyi tena tasbihi, ndio unakuja unakata ule mti. Kwa hiyo unapokuwa kwako nyumbani, usiache tu vitu viende tu, la, sabihi Allah subhanahu wa ta'ala, weka Qur'an. Kwa hiyo utaona Ramadhani si kwa chakula tu na kunywa. Kuna vitu Muislamu anatakiwa kuvifanya uishi ndani ya Ramadhani kwa namna hii, kwa sababu kama alivyomwambia Abu Umama, jilazimishe na kufunga, kwa sababu funga haina mfano wake. Hii ni dalili tosha kwamba Ramadhani ina umuhimu mkubwa sana kwa mwanadamu. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man sama ramadhana, mwenye kufunga Ramadhani imanan, kwa imani, kama ilivyokuja aya ya ayyuhalladhina amanu. Kwanza imani, hapo huwezi kuondoka hapo, imani kwanza, kwa sababu usipokuwa na imani ibada itakuwa ni uzito kama kufanya, itakuwa uzito na kufanya. Kwa man sama ramadhana imana, kisha Wahtisaban, umefanya kwa imani na pia unafanya unatarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hutarajii malipo kwa imamu au kwa baba yako, na wahtisaban, unataka malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghufira lahu, Mtume anasema ukifanya hivyo ukafunga Ramadhani kwa imani na kutaka malipo kwa Allah, Mtume anasema ghufira lahu, utasamehewa ma taqaddama min dhambi, madhambi yako yote yaliyotangulia Allah anakusamehe kwa Ramadhani, kwa ajili ya Allah umefunga, basi Allah anakusamehe. Basi si hivyo tu, Mtume anasema man sama yawman fi sabilillah, mwenye kufunga siku hii moja katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba'ada Allahu wajhahu 'anil nar 70 kharifa, mwenye kufunga siku moja katika njia ya Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huweka mbali uso wake na moto miaka 70. Kwa siku hii moja huingii motoni, wewe ni haramu kuingia motoni miaka 70, na ni siku hii moja. Sasa umefunga Ramadhani yote, siku ngapi hizo? Siku 30. 30 mara 70 ni siku ngapi? Ni miaka mingapi? Hiyo ni miaka 2100. Miaka 2100 uko huru na moto kabisa. Mwenye kufunga Ramadhani haingii motoni, asla huingii motoni. Lakini yule mwenye kuchezea Ramadhani sasa ndo anapata hasara, anapata hasara. Kwa hiyo ukijiona uko ndani ya Ramadhani, basi jitahidi sana ibada zisikupite. Kwanza haya madarasa ya Ramadhani, khutba za Ramadhani, masomo ya Ramadhani, hivi vitu visitupite ndugu zangu Waislamu. Sikubali kabisa Ramadhani wewe ni Ramadhani jina, lazima uwe Ramadhani kweli. Tuliweka madarasa hapa, tulisema Jumamosi na Jumapili kuna darasa baada ya maghrib, lakini wako wapi wanahudhuria? Wako wapi wanahudhuria? Watu hawahudhurii. Na kinachozungumzwa pale ni sheria, ni elimu, lakini watu hawahudhurii. Sasa lini wewe Muislamu utajua kweli hiki chafaa kufanywa hivi kama huna elimu nacho? Kama huna elimu nacho utajuaje kukifanya vizuri? Na wewe hukijui. Haya madarasa yakiwekwa, si kwamba yule anaweka madarasa anajua zaidi, la, sio hivyo ndugu zangu. Isije kwa uhudhurii kwa kusema sasa nimsikize yule mtoto mdogo wa juzi. La, si hivyo. Elimu haiangalii kimo, shekh, haiangalii kimo. Kijana wa miaka 7 amewaswalisha masahaba, unajua hicho kisa? Amewaswalisha masahaba. Kwa nini? Yeye anayo elimu ya Qur'an, anajua kusoma Qur'an, wale majibaba hayajui shekh. Kwa hiyo vitu vingine ukivitizama kiundani havileti picha nzuri. Waislamu kusoma si darasani tu, kwamba lazima ukae uchukuliwe choki, la. Kwa hiyo jambo hili tulitizame vizuri.
Isiwe tunasubiri Ramadhani alafu imefika Ramadhani pia madarasa tunayakimbia. La, usifanye hivyo. Elimu hutafutwa, elimu haiji tu. Hata hao wanazuoni kina Imamu Shafi, kina Imamu Malik, kina Imamu Suyuti, kina Ibn Hajar Haythami, Ibn Hajar Asqalani, hawakukaa tu, walitoka wakaenda kwa walimu, wakatafuta zile elimu, wakauliza masala. Iko masahaba wanatoka wanaenda na Aisha mwanamke, wanaenda kwa mwanamke kuuliza masala ya dini. Hawakusema sisi wanaume hata haina haja tumuulize huyo mwanamke bana, kwa sababu ni elimu. Walimfuata na Aisha wakamuuliza, Aisha akawajibu. Na masala mengine alikuwa akiwaambia nendeni kwa Saidina Ali. Saidina Ali atawajibu vizuri kuliko mimi. Mtume anasema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ni nyumba ya elimu, lakini Saidina Ali ndio mlango wake. Kwa hiyo haya, hebu nendeni kwa Saidina Ali. Hawakuona haya kwenda kwa Saidina Ali. Kwa sababu gani? Ile ni elimu. Kwa hiyo nawahimiza Waislamu, huu msikiti wetu, kimalizia, huu msikiti wetu watakana uimarishwe. Imaru masajid si sala peke yake, ndugu zangu. Kuimarisha msikiti si kuswali tu, wallahi si kuswali tu. Msikiti una mambo chungu nzima ya kufanya. Hapa hapa ndani ndio atakana huu msikiti ndio uwe bunge letu. Mambo yetu ya biashara hapa hapa, mikakati yetu ya Uislamu kule hapa hapa msikitini. Hakuna bunge la Waislamu nje ya msikiti. Msikitini ndio bunge letu. Vita Mtume akipanga msikitini, akiwauguza wagonjwa msikitini, kila kitu hata ndoa msikitini. Kwa hiyo kuswali haitoshi, tuwekeni madarasa, tuleteni fikra nyingine za kuimarisha msikiti. Lakini msikiti huu umelalamaa sana, lakini lazima tuambiane ili msikiti uinuke. Kwa hiyo Waislamu tushikamane katika mambo ya kheri, tuungane katika mambo ya kheri. Ramadhani ndio hii yaje, kuna jambo la kufuturisha. Nani kati yetu amekaa akafikiria jambo kama hili? Sababu kuna wengine hawana uwezo sasa. Anafunga lakini hajui atafuturu nini, hajui atakula nini, hajui atakunywa nini. Kuna mtu amekaa akafikiria hilo? Sasa lazima tukae tufikirie jambo hili. Lazima tukae Waislamu, si imamu tu, si chama, si komiti, Waislamu tujue Ramadhani watu watafuturu ama watafuturu. Lazima tukae. Sasa hivi hii bado Ramadhani moja, sasa bado Ijumaa moja. Tukishaswali Ijumaa ile inayofuata itakuwa ni Ramadhani. Kwa hiyo Shaabani bado Ijumaa hii moja tu. Waislamu tukae tujue the way forward. Kuna watu wako taabani wakati wa Ramadhani. Alhamdulillah, Ramadhani iliyopita alhamdulillah, wale wajitolea Mwenyezi Mungu awazidishie baraka, awazidishie riziki. Wale tukitoa watu walikuwa wanafuturu hapo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe nao. Na Ramadhani hii basi iwe tena hivyo hivyo na zaidi na zaidi inshallah. Semeni amin. Kwa hiyo inshallah, hadha, assalamu alaykum wa rahmatullah.